Leo nitaonyesha namna ninavyoandaa content zangu ambazo nazifanya kwa mtindo wa tofauti tofauti katika matangazo, either social media au website advertisement. Na hichi mnachokiona ni peji mbalimbali za website post ambazo nilizozitengeneza kwa kutumia software ya Adobe Illustrator. Then hizi posti unataka uzipeleke kwenye website kwenye mfumo wa motion design. It means lazima hizi posti utakazozitengeneza kwenye Adobe Illustrator uzichukue kama zilivyo kwenye posti moja, uzisave au uziexport kwa mtindo wa PNG, au uende moja kwa moja kwenye software nyingine ambayo inaitwa Adobe After Effects ambayo itakurahisishia kwenye kutengeneza mfumo wa video picture ambao tunaita ni motion design au motion graphics. Na ukisha export hiyo video yako inakuwa kwenye mfumo wa either mfumo wa MOV, MP4 ambao tunaita H264, kwenye format ya video yoyote utakayo export kutoka kwenye After Effects, ni lazima uweze kuichange ile video yako kwenda kwenye format ya GIF, kwa sababu video nyingi ambazo zinawekwa kwenye website zinatumia format ya GIF ambazo ni movement za advertisement ambazo zinajirudia kwenye website. Kama unavyoona hapa, hii ni website ambayo tayari zile artwork zetu wameshazi upload, wameshazi attach kwenye website, na hivi ndivyo zinavyoonekana. Jinsi unavyoona kushoto kwako kuna hiyo post ambayo imeandika tupigie namba hiyo kutangaza biashara yako. Huku kulia utaona kuna ile post ya Dodoma post. Hapa chini utaona kwenye landing hiyo ya chini utaona unapata habari mbalimbali. Unataka posti zitengenezwe kama hivi kwenye website yako, kwenye blog, basi usisite kututafuta SNP Multimedia Enterprises.